Besties, welcome back again to this channel. If it's your first time here, like the video, comment, and don't forget to turn on the notification bell so that anytime I post a video, YouTube will notify you. If you're a returning subscriber, thank you so much for the support, and if you're no subscriber, welcome here and feel at home. So guys, umesikia vile bibi amesema. Ni guys wenye mmekuwa mkiingia DM ya Obinna, mnamtext, mnamwambia mambo ya baby, na yeye Obinna anaziforwardia DM wa Facebook, anamtumia screenshots, anamtumia. And leo baby karibu aanike mtu hapa. Ni vile tu amesema acha tu nimsamehe leo. Karibu aanike mtu. Karibu aanike mtu. And guys, remember that umesikia vile baby amesema. Amesema that yeye anajulikana, anajua bros wa Obinna, anajua siblings wa Obinna na anajua wazazi wa Obinna, ashawa meet one in one. One on one, not one in one, one on one. And au wenye wanashinda kwa Obinna wakimsumbua hata hawajui wazazi wa Obinna waje wa meet, yashapelekwa kule, and alikuwa, she was very very proud akisema hiyo statement. Amesema hakuna kitu itampea stress ati ni juu mnakuja huku kumwokota pale kwa comment section hata hamtamshtua. Yani guys, imagine uko pale unang'ang'ana kuingia DM ya Obinna, kumbe after umemtumia anything pale, kama ni message, text, and imagine anaforwardia baby. Jesus. Guys, hao watu wako pamoja, tushajua. Na baby kwanza amesema that ata make sure weekly show ya mwisho, sijui episode ya mwisho, ata make sure Obinna ako pale, atakuwa pale. And my fans, by the way, wamefurahia sana sana sana. And by the way, haki ya watu Ndoso, kuna watu wenye walikuwa wanamwambia usiolewe na Obinna nini nini, sijui, kumbe mambo zinakuanga mingi huku kwa ground, si vile tu tunaonanga juu juu, mambo kuwa deep. By the way, vile udem alikuwa anasema that watu walikuwa wanasema that yeye hupitia juu ya matusi nini nini, by the way zinakuanga so so deep, cause mpaka watu wanaenda kumwambia usiolewe na Obinna, sijui anakuanga nini nini. Wewe juu ulishakataliwa, utaki mwingine aingie pale. Wacheni wivu. Mi hata wakioana, ikuwe ni harusi, nitasherehekea, I'll celebrate with them. Nitafurahia, nitasherehekea na wao. Na kitu baby amesema that kitu inampea stress saa hii ni vile ataweka bwanake kwa billboard siku ya birthday yake, tu ndio inampea stress, vitu zingine ametoa. So if uko pale unaachilia vitu za matusi pale ukidhani atakuwa ataogopa, sahau, forget about it. Yeah. Guys, tunangoja hiyo siku. We are waiting for that day yenye baby wa baby atafika pale kwa umbe and kila kitu itakuwa lit, guys. Watu watashangilia, watu watafurahia kuzue. You know the vibe. Ay, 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 ay. Mlikuwa mnaona vile weekly show alikuwa wanashikilia wakiwa wawili. Hii nayo itakuwa moto. Hiyo ita trend. Ai, hiyo itakuwa trending number one. We can't wait for that day. Watu tu wakuje tukuombea pamoja and lakini I know baby akisema kitu ameshasema. Hiyo promise eka tu tick. Baby atatu sort out. Haters tajinyonga. Mutajinyonga. Ni ndo huku mmeshinda tu is it jana ama I think ni jana Dem wa Facebook alikuwa wanaenda and kwa Nyayo, and then watu wakaanza kusema kwamba amenyimwa ile nafasi ya kuingia pale. Hapo hapo nikaona comment moja ilikuwa inasema siuambie Obinna, si Obinna angekulipia VIP. Eh? Haters jamani. Mimi sijui nitawaambie nini, lakini sina neno, but anyways, wacha tutungoje tu mtu wetu, tungoje bibi na bibi wa bibi wakuja kwa show watuonyeshe mambo. Hiyo siku sijui haters watazima simu ama watazivunja wasione hiyo show ama watafanya nini. Kwa sababu mtapenda. Hii hata itakuwa maufa ya kuliko hata ile weekly show ya hapo mwanzo mwanzo. Yeah, And guys, mwache kuforce issues. Baby anajulikana, anajua wazazi wa Obinna, ameshawa meet one on one, amemeet siblings wa Obinna, and that's all. So guys, stop forcing issues. Tunajua that Obinna and Baby are made for each other, so stay away from their relationship. So guys, tell me what you think down there. Like this video, share, turn on the notification bell for more videos. Let's meet.